Dawa. Sisi ni wafuasi wa nani? Mtume Muhammad. Na yeye aliamrishwa ajiache kufinika finika, atangaze dini, ikiwa ni nadhira wa bashiran au bashira wa nadhira, kubashiria pepo, aeleze pepo ni kadhaa kadhaa kadhaa, amali ya kuingia na pepo ni swala, ni zaka, ni haji, ielezwe. Amali ya kukuingiza wewe ndani ya moto pia ielezwe, ihofishwe. Bashira wa nadhira. Mtume Muhammad yeye ndo aeleze njia kama hii, njia ya kupeleka wewe motoni, njia ya wewe kupeleka wapi? Peponi. Na sisi, mimi na wewe, yale ambayo kwamba tumeyasikia, tumeafikiwa, tumesikia, tueleze ili kwamba wafaidike, waone njia ya pepo ni ipi, njia ya moto ni ipi. Na ukiona katika Iqra tulisema imeshuka katika ghari Hira. Tukisema ghari Hira, pengine mtu ako hapo haelewi chochote, ghari Hira ni nini? Pengine mtu aweze kauliza hivyo. Ghari Hira ni jabali, ako ndani ya Makka, mrefu, kupanda kwake wengine wasema ni masaa 3 kupanda tu, na kushuka ni masaa 3. Kwa hiyo ghari Hira. Basi Mtume Muhammad alikaa miezi 3 hapo mpaka akashukiwa na Iqra. Joto, jua kali pale, chini yake huwezi kusimama, lakini yeye alikaa mpaka akashukiwa na Iqra. Na yoyote anakwenda haji, wale wampenda sana muhibbina, kupenda Mtume Muhammad, na wao wanakanyaga ile athari Mtume amekanyaga kupanda mpaka wafike masaa 3 sehemu Mtume alikaa juu ya ile jabali, ndani yake kuna shimo, wao wanapanda watu mpaka kuingia hapa na kukaa. Kupanda ni masaa 3. Na ukiona tukiingia pande nyingine kidogo, ukiangalia ibada ya haji nyingi ni majabali. Angalieni ajabu ya Mwenyezi Mungu. Ukienda hija, ile faradhi nyingi au ibada nyingi ni tokamana na majabali. Ni vipi pengine mtu, ni vipi mtu mwingine anaweza ataka kujua. Kwanza ukiingia pale haram ya Maka, iswaliwe raka mbili wewe kabla kuanza ibada yako ya haji. Uswali raka mbili kuelekea jabali ya Alkaaba, ni jabali hiyo. Bila kuelekea ile jabali swala zako hazisihi. Ambayo kwamba ni Alkaaba, ni jabali nyeusi. Kisha baada ya kusali raka mbili kuelekea kwenye jabali, uzunguke utufu mara saba ile jabali. Mara ngapi? Mara saba ile jabali. Mbili hiyo, jaribu kuhesabu. Baada ya kuzunguka ile jabali mara saba, ushike ile jabali nyeusi ile ya Kaaba kubwa, ushike namna hiyo, ni ibada. Kisha hiyo hiyo jabali ya Kaaba uangalie na macho, ni ibada. Huyo anaandikiwa thawabu kule kuangaliwa tu. Ukiangalia hivi Alkaaba unaandikiwa yeye mpaka wewe utoke, ona ni jabali tu. Kisha baada ya kumaliza au kuangalia, kuna jabali kidogo, mawe kidogo yanaitwa Hajaratul Aswad, imetoka peponi ile jabali. Kuna siku ilikuwa inaanguzwa ile Alkaaba, ikatoka ile jabali ikaanguka. Kila mtu anataka kuweka, kila family anataka kushika kuweka wao. Sasa watu 10 wakakaa wakafikiria, wakasema sasa tumekutana, yoyote saa hii akitokea mtu mmoja yoyote Mungu akituletea, basi huyu ndio atuongoze, huyu ndio atuongoze hiyo jabali kuweka, hiyo mawe kuweka. Basi mara ikatokea Mtume Muhammad, kutokea akapewa habari kuwa sisi tumesema hivi. Basi Mtume akatandika kitu nguo kama bedsheet kubwa, Akaweka ile mawe ya Hajaratul Aswad, kisha akaitwa watu wote wa kabila tofauti tofauti, haya, kila mtu ashike ile bedsheet grupu, kila mtu ashike. Kapelekwa kwenye sehemu ile ya tundu, kisha baada ya kufikisha pale Mtume akaondoa akaweka yeye Mtume Muhammad. Ni sunna sasa wewe ushike ile Hajaratul Aswad, ni jabali, ni mawe. Ona ibada ya Maka yote nyingi ni kupitia majabali. Hapo ushatimiza. Umetimiza nini? Umetimiza ile tawafu. Sasa bado tawafu ya kuaga hiyo bado. Sasa ukimaliza hapo, ni sunna kwenda kupanda Jabal Hira, sehemu ilishukia Ikra. Nani alipanda? Mtume Muhammad. Na wewe ni mfuasi Mtume Muhammad, na chochote aliyofanya Mtume, ama ni sunna ama ni faradhi, basi na wewe utapanda. Ni jabali kubwa, masaa 3, ni ibada mpaka ukae kwenye ile jabali sehemu aliyokaa Mtume Muhammad, ni ibada. Baada hapo utakwenda Jabali Thauri, Ghari Thauri. Ghari Thauri nyingine pia ni mrefu kama Jabali Hira, ni sehemu ambaye kwamba Mtume Muhammad na Sayyidina Abu Bakar walipotoka Makka kwenda Madina kugura, wakaingia hapa muda ya siku 3 wakakaa hapo. Sasa yoyote anakwenda ibada haji, basi huyo pia anafuata athari ya Mtume Muhammad kwenda kupanda masaa 4 Jabalu Thauri, Ghari Thauri, mpaka waingie sehemu aliyokaa Mtume Muhammad na Abu Bakar. Unatoka kwenye jabali tu ibada yako. Baada ya hapo utoke sasa uende safari. Wapi? Kwenda Arafa, lakini utalala Mina, utalala katikati. Siku ya pili utaenda Arafa. Arafa ni jabal, ni uwanja wa Jabalu Rahma. Kuna jabali inaitwa Jabalu Rahma, uende usimame hapo au ukae kwenye Jabalu Rahma, chini ya Jabalu Rahma ni ibada. Hija yenyewe ni hapo sasa. Hija yenyewe sio kwenda kuswali wala kwenda kufunga sunna, la, kwenda kukaa tu au kusimama tu katika jabali Arafa. Kuna masaa ukae huko au usimame uombe Mwenyezi Mungu dua, kisha magharibi uende zako. Hiyo ndio hija sasa. Nini? Sayyidina Hawa na Adam alayhi salatu wassalam, muda ya miaka 40 Nabii Allah Adam akatolewa peponi akatupwa sehemu ya Rahwan Jabalul Hindi, kamtafuta huyo bibi yake Hawa muda ya miaka 40, wakakutana hapo kwenye Jabal Rahma, hapo sehemu ya Jabal Arafa. Ndio na wewe dhuria ama tukutuku wa kutoka mgongo wa Nabii Allah Adam, sote kila mwaka tunakutana pale, lakini ni wapi? Kwenye Jabal Rahma, wala kwenye jabali tu, na ni ibada, kuomba tunakurudi. Haya, baada ya hapo magharibi utaenda kulala Muzdalifa. Muzdalifa ukija ni kulala, kisha kurokota majiwe madogo madogo, majiwe madogo madogo kurokota, imetokamana na majiwe makubwa makubwa, sio majabali makubwa makubwa, unarokota sasa. Ilikuwa kile jabali unafuatilia, saa hii unarokota na mkono. Mawe ngapi? 21. 7 mara 3 ni ngapi? 21, sio? Ama utaongeza utafanya 30, manake ukenda kutupa pengine aidha utapiga mtu, ama ile jabali wewe utakakopiga pengine isipige, ianguke kabla haijapiga, utazidisha kidogo ili isipungue baadaye huko. Sasa kurokota hiyo mawe kutia kwenye chupa ya plastiki ya maji hiyo, mawe ngapi? 21.
Lakini ukienda kuzidisha wewe, fanya kama 30, 28, 29, ili pengine huko Mina akikupungukiwa, Muzdalifa ni mbali, kurejea tena hawezi. Kwa hivyo hapo pia ushapunguka, ibada yako ushapata shoti. Kwa hivyo usichukue tu 21. Ona ibada ni sasa ni mawe tu, ni jabali tu. Baada ya kurokota hii Muzdalifa kwenda wapi? Mina. Sasa ukienda Mina kuna jabali tatu, kuna kubra, jabali kubwa, kuna ausat, kuna jabali ya katikati, kuna asghar, jabali ndogo. Ona ibada vile imekuwa sasa. Mfano kama hizi pia, hizi pia kubwa kubwa nashika hii msikiti, ukifika hapo unatupa mara saba. Jiwe ni ngapi? Ni saba. Utapiga ile jabali kubwa mara saba. Jiwe ni ngapi? Saba. Tokamana nini? Jabali. Kilichopiga ni nini? Ni jabali. Kwa hivyo mawe unapiga na jabali, ni ibada tu. Usipopiga ibada yako isharibika. Angalia Mwenyezi Mungu vile anapanga, mbali na ibada ya swala. Utapiga mara saba, utakwenda kulala. Siku ya pili utapiga ile ya katikati mara saba, utarusha mara saba, upige hivi. Wala usipige mtu, ni kosa kubwa sana na ibada yako itaharibika. Hakikisha usipige mtu ya katikati mara saba, kisha mawe saba upige na majabali saba, unakwenda kulala. Siku ya tatu kadhalika hivyo hivyo, utamaliza 21 mawe 21, yote ni ibada. Kwa hivyo ibada ya huku ukiangalia nyingi kutokamana na jabali. Sababu ya kuzungumza hivi, tumeanza kuzungumza Iqra, mambo ya da'wa ya ayuhal mudaththir, ndio kidogo nukta hiyo nimeingia hapo. Kwa hivyo ibada ni namna Mwenyezi Mungu amezopanga. Kisha kuna jabali inaitwa Jabalu Safa na Jabalu Marwa, yote ni jabali. Kuna Jabal Marwa na Jabal Safa. Inna Safa wal Marwa min sha'airillahi faman hajja albayta au itamara fala junaha. Qur'an yatuzungumzia kwenye ile jabali. Usifikiri Safa wal Marwa ni nini? Ni jabali. Jabali ya Safari inakaa hivyo. Saa hii imewekwa kioo hivi hapa kioo ili watu wasipande. Jabali ya Marwa kadhalika imewekwa kioo, lakini jabali iko ndani kubwa mpaka huko juu. Sehemu yote ni jabali imewekwa kioo, lakini utaona kama kioo hivi. Jabali yako ndani. Nini? Huyo mama Hajar alikimbia mara ngapi? Mara saba, kwenda Marwa, kwenda Safa. Nikisema Marwa ni jabali, nikisema Safa pia ni jabali. Yaani kwenda jabali hii, mfano kama mtu amekimbia amekwenda msikiti ile, amerudi kwa msikiti hii, amerudi amekwenda kimbia msikiti ile, amerudi kwa msikiti hii, na hii ni jabali, ni ibada yenyewe. Sasa ikiwa hujakimbia hapo mara saba, hakuna ibada, yote ni jabali. Kukimbia tu kufika ile Safa na kufika Marwa, kurudi Marwa kwenda Safa mpaka mara saba. Ona ibada yote ni majabali tu. Hivi haya nukta kidogo imeingia kwenye kichwa changu ili umma wafaidike. Na mara hii watu wameshtuka sana, ng'ombe kumalizika. Wengi wasema, moja ameniambia mimi haswa, bwana, si unajua mimi nilikuwa na ng'ombe nyingi. Wallahi ameniambia mimi haswa. Naam, najua saa hii yote imemalizika na ile kidogo imebaki fahari moja peke yake ndani. Mimi nikamwambia ni maswali mbele ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni nyingi ng'ombe zako, mimi najua wewe huende safari ya haji, swali iko mbele yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Nilimjibu hivyo, kacheka, kakimbia, kaenda zake. Kwa hivyo ili habari kama hii au maelezo kama hii, somo kama hii tueleze kwa umma, pengine kwa haya mshtuko wengi pengine wameandalia kwenda haji ili wafaidike na haya mazungumzo kama haya. Kisha aya ya tatu yatuambia, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya.
Mungu akamwambia Mtume Muhammad, wa in minkum illa wariduha, watu wote watagusa moshi wa Jahannam, uvuke wa Jahannam, moto wa Jahannam, ile harara zake. Mwenyezi Mungu hapo hapo ana hukumu nyingi, ana hukumu mzito. Kana rabbika hazman, hukumu yake ni mzito. Mpaka Mtume Muhammad alimwambia Sayyidina Aisha. Mtume Muhammad amempenda sana Sayyidina Aisha, wakisikiza sana, mpaka ilikuwa wakishindana katika kukimbia. Mtume Muhammad anashindana bibi yake kukimbia kwenye uwanja. Leo nani ameshindana na bibi yake kwa kukimbia? Ha? Sura wanaopendana hasa mpaka ndani ya bafu wanaoga pamoja, kuna mapenzi zaidi hapo? Lakini akamwambia Sayyidina Aisha, kuna masiku yako mbele yetu, sura mimi na wewe twapendana, lakini siku kama hiyo zikifikia, wewe huwezi kugeuka kuniangalia mimi. Ni siku gani? Siku ya mtu, watu wote wapiga mlolongo, kila mtu apewe kitabu chake. Mwingine atapewa na mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Ikiwa wewe kitabu chako umepewa na mkono wa kushoto, mbele yako hakuna salama, na ikiwa umepata kwa mkono wa kulia, basi bukhair, raha tupu mbele yako. Moja akamwambia Sayyidina Aisha, ni siku kama hiyo watu piga mlolongo, huyu apewa na mkono wa kushoto, huyu apewa na mkono wa kulia, huyu anapewa na mkono wa kushoto, mwingine hivyo, mwingine. Sasa amwambia Sayyidina Aisha, mpaka upate kitabu chako kwa mkono wa kulia, huwezi, huna nafasi ya kugeuka kuniangalia mimi Mtume Muhammad. Ikiwa Sayyidina Aisha hawezi siku kama hiyo, hana nafasi ya kumwangalia bwanake Mtume Muhammad, je, mimi na wewe ziko mbele zetu haya sasa. Ya pili, kuna sirati. Siku ya sirati mtu hawezi kugeuka ndugu yake wala babake wala mamake wala bibi yake mpaka apite. Manake wewe mwenyewe katika hali nyingine utaanguka kwenye moto, maana pande hili moto, pande hili moto. Sasa wewe hujafaulu, utamwangalia nani? Na njia yenyewe nyembamba kama kiasi ya panga au kisu au kijembe, huna nafasi kumwangalia kugeuka mtu mwingine. Mtume alimwambia paka upite ndio ataangalia. Haya, sasa huyu mzee takuwa vipi? Mimi nimevuka, ataanguka kwenye moto wa Jahannam ama atavuka? Ndio bibi yako ageuka kuangalie. Sasa anakuangalia, haya wewe mzee, sasa tumwangalie atakuwa vipi? Na ilikuwa vile wanapendana. Mbili hiyo. Ya tatu, Mtume aeleza kuna jitu la mtu, jitu la mtu, bega kubwa kubwa, mtu sehemu hizi kuanzia chini ya kitovu hana, pua lake ni kubwa, bega lake ni kubwa, jitu la mtu, kifua chake usiulize. Atoka ndani ya Jahannam kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Huyo umma umekusanyika, baada ya kutoka kwenye Jahannam anagusa watu na kidole. Haya haya, nenda huko, anaelekeza. Akikugusa tu akikombe hivyo, wewe unakwenda kwa Jahannam. Yeye hasemi, akikugusa tu ile amri ishatoka kwa Mwenyezi Mungu, ishapangika. Anakugusa tu kidole kidole, tunaona watu wanaenda tu, fulani anaachwa tu hapo, fulani anaachwa, mwingine anagusa na mkono, huyo kidole, huyo kidole, kila anagusa kidole, mwingine anaachwa. Mtume akamwambia Sayyidina Aisha, basi hii ya tatu pia huna nafasi ya kugeuka kuniangalia mpaka.
Ufaulu juu ya hii kidole. Kidole atakugusa, atakuelekeza ama namna gani? Tupo lakini kwa hivyo ulimwengu huu yasitutatize mambo ya kiulimwengu, mambo ya kula yasitutatize. Haya ndio mazito, haya ndio kupigania ili tufaulu vipi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa haya mazito matatu Mtume amemwelezea Sayyidina Aisha, hana nafasi kumwangalia bwana yake ambaye kwamba ni Mtume Muhammad, hawezi kumwangalia mpaka afaulu mambo matatu hiyo. Je, sisi, mimi na wewe, tumeandalia nini kwa siku kama hiyo? Ni mazito ama si mazito jamani? Ni mazito sana. Mimi na wewe tupigania mambo mengine, wandibii irritti ufdene inu. Haya tumesahau, haya yote tumesahau. Inatakiwa ibada ya kutosha, inatakiwa ibada ya kutosha. Ama wewe ukifunga swala basi wewe wafikiria nje basi umetosha? La, takana ukifunga swala ubakie hapo hapo kwenye swala, sio kichwa chako umeenda kwingine, wewe gofu tunasimama hapa. Utafaulu vipi sehemu kama hiyo? Ni mazito. Ulfatu dubbisu wayya Rasul sallallahu alaihi wasallam tun guddiyoona gartee dhibillee kusun guddiyoo ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم.
Mai yennaan tukitoa kisa moja, kuna moja babake amemwachia ngamia 200, babake akafa, kisha majangili wakachukua ile ngamia. Kuna ngamia yamebaki nyumbani mbili, sitasema rocho gala, kuna hashi sijui na rocho, kuna kurpa, yote ni majina ya ngamia. Ile rocho ile kubwa kubwa ile ndio imebaki pale nyumbani. 200 yashachukuliwa na majangili. Na mtoto abban gal tuzungumzie kilugha gali filakise gali 200 irra miiddan jalu taalee bitaan jalu taalee dhukkuun kee ijjita dirbin irra buuseenuu hin jirtu warrit gad jeebi'ee niitiyaan wanni jedheen gaal lamaan kan sagalee kan kas dirtan iffeeyi daddoteennit galla sagalee kulli gaal kaan fee ilmaan lam qabaa nam kun hin godaante daddoon bayyaa sagalee isaan keessa nyaatee leessit gaal kaan badheen malleessitu gaal kun tokko gorreenuu jetteen niitiin gaal kan gorraanaaf bado safari mrefu nyaatee leessitee wamaliza chakula yote kuni ni gorreeteen gaal kun ni gorraan kalameessaanne mal gorree raawwat nam kun niitii bisaan nu buusee dhaqi ilmaan lamaan kunneen kunoo ibiddibne kaa'ee waraan qaba waraan isaanii argongoreen yo kisa mzito niititan eegee dhabee namkun billoo roofuu gaaraan gorre kun gaaliin kaa'ee isa qaraatiin jenneetiin hadumette dhaqee niitii ilaale malin dhuf bineesiin bayyaa niitii sun ijjeeseen bisaan kaa'ee faanoo akka nyaachaa faanoo sun kulooma bisaan kas shawwa malin jeebi ilmaan lamaan tun tokkonni jedheen gurba kuni billoo kun gaarii Fuudhee eegeen akka abba roofuu gaal gorre si agarsiisa jedhee baya gorre. Mal jaarsi gad jeebi ilmaan kun baay'ee gorraa deemi. Gurba tokkochuu has hadhee jaarsi malin haga durum dheessee haga kunne dhaqee wanta galaana dhaqee kasum bulee. Iskuullee arguu dhabanii. Malin gad jeebi ibid kun ka inni mal kun kaa'e. Bayya gaal rofiin dhalsunii mi isaan qabeen kulli baa'u gubee. Wan isittaf silaa rofi inni laf kaa'e kan callaatti tafee. Dattoot galee. Malin gallam kun hajazungumza miaka 8 gasa deem dubbenne. Tabu basta woo kolfa dubbetellee olum sesseeqa ammoo hin dubbitu. Gasa deem. Gaaf kun nam tokkitti horii kaasee kama shoonii fi aksaa 10 kan. Horii kaasee horii kaanti laftiin garangaltee nam kun. Huyu mtu mwingine sasa horii kaasee asir laf garangalte inni ne muki yaabee bulee horii kun lakkisee muk mfano akiyaaqa mukun aga hol qabaay hol garakas hol tuune bisaan bubburuqa qabdi bisaan kas jira ile ya mvua ya zamani ni mucaate kas buleeni nam kun booliti mormu qabetto finiina dhaqee finiina dhaqee finiina dhaqee hakuna kitu haga fedhi lubbuu afa bule ha bulee malin bulu abba booltanaat galee bokkee xiqqees tokko roobe tittiife abba dub booltanaat galee malin timaan abba booltanaa si jinni abba booltana kun malgal mataan isheenne ceeriyan isheenee urunqu isheena garaan dura golleta abban kunum isheena boollum ittiin meeqa duruma golleta unuma hin meeqa isheen nur jira bakka mataa kan gadummiice bisaan bubburuqa kun funnaan keessisee malkan kennan lubbuutu lubbuwa jabdu gaala baakoo hadhufte kan eegee abba kana kan qabete jabeeffete ciniis guddiyoo abba kan ciniine malin ciniin abban kunne laaleffete malkan kasa kuteeni boollee dursa kasa baatii qabettuun akkan kasa kuteeni fixee laf jabduu kas buusee abban kun butamee nam kun barbaade dhabe boolisaat jeemi kun gamam geenaa baffete faan horiyaa kun argite hagalee malin gale hateessisanii bisaat kanneni wayya oduu irraa fuudhanii namaan hin balleefte lafet garsiin gale wayya ka jiruuf ka hin jirrine ka jiruuf ka du'inne namu aaru wan dhagarree malkan kennan in kun ka gan saddeetin kunne kula jil bule heda mal nam kun ka jiruuf ka du'inne namu aaru wan dhagarree hin kukkisee nam kun ak nam dubbi fedhu kula dubbet kula dubbet kula dubbet jedhanii ha dubbet jedhanii malkan kennan inni nin dubbete jedhe ka gan saddeet akkaan dubbet kun wayya ka jiruuf kan jirrille ka du'inne namu aaru wan dhagarreere. Sasa tukisie ka dursaa kanaaf ka kuanzia inni horii dhabe ka inni niitii dhabe ka inni ilmaan lamaan wal gorra'atab ka kun garaa kas bu'u iyo iska maayyaa kan uzitoon garam jirti. Naam, ka dursaati sio uzitoon kulli maana woom duutuu dhabe in kun inni oduusa odeessi tapaka bisaan funnaan keesse in kun inni oduusa tun odeessi dur uzitoon tamitir jira tanam dursaa jira. Dur Rasul sallallahu alaihi wasallam wayya Tantaise mzito na gartentan uzito mamdur jirti ya Mtume Muhammad. Shertase mzito na garte tamtar uzito mamdur jira ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wa halin tana ishi zikatia tan uzito na gartan tuyu mzito guddu andagarre je ta rasulkin tamtar mzito zaidi dur jirai ho mali malte kumebakia nini? Atam idbananu ibada atam idbana atam uzito na durabana wakati no ulimwengu wafu hali tembadiliki din tembadiliki wakati no borbada dunia borbada hali te wal wallahi tuko wapi me ibada dante uzito da atam durada barra suali. Sasa inshallah kwa kupunga wakati, kila mtu achukue aweke kwenye bongo lake. Ni mazito haya pia yaelezwe, yafahamike uzito su tutafaulu vipi?
اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، انك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.